Ben Shukuru wa Katite, nimeokoka na mpenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nipende kumshukuru Mungu sana siku ya leo kwa ajili ya kutukusanya hapa ili tuweze kusindikiza mwili wa mpendwa wetu naibu gavana wa kaunti hii ya Lamu. Na nipende kipekee sana kuleta rambirambi zangu kwa Mama Stella pamoja na gavana wa kaunti hii kwa kuondokewa na kiungo muhimu sana katika maisha yenu. Lakini pia nilete salamu za rambirambi kwa wakazi wote wa kaunti ya Lamu kwa kuondokewa na kiongozi mliyemwenzi na kumpenda sana. Naibu Rais, nipende pia kukushukuru sana kwa sababu ya wewe kuwa mtu wa watu, mtu wa kupenda kulia na watu, mtu wa kupenda kutoa mashauri yaliyo mema kwa wananchi wa Kenya, pamoja na kuwa najua umechokozwa sana mara kwa mara viongozi mbalimbali kukushurutisha ili kwamba ukaweze kuongea kinyume na kile unachokiamini. Lakini kitu kimoja nimejua na wewe ni kwamba hata uchokozwe namna gani, wewe umekuwa mtu wa kusema watu waungane, watu waishi pamoja kwa furaha na amani, na hili ni jambo linalotufurahisha kama wananchi na ni jambo linalomfurahisha Mungu sana. Kwa hivyo tukuombee hekima ya Mungu kipekee kwamba hawa viongozi wenzio wanaposimama na kuchokoza huku na kule, wewe uendelee kusimama imara kuongea yaliyo ya kweli na kuendelea kumsaidia rais kama ulivyo mwito wako katika kutimiza malengo mliokuwa nayo wakati mlipochukua hatamu ya uongozi. Na viongozi wa kisiasa, jameni, ni washauri ya kwamba mnaposimama mbele yetu, jamani, mpende pia kuwa watu wa kuongea ukweli, kwa sababu cheche za maneno mnazozitoa kwa wananchi wanaposikia, wao huzichukua vile zilivyo. Baada ya hapa ninyi hukutana mkanywa chai mkacheka pamoja, lakini huwa mmetuachia mashaka kama wananchi. Kwa hivyo niwaombe sana kwa unyenyekevu, wakati mnapoongea mbele ya watu namna hii, kama Seneta Kate alivyosema, mpende kuongea ukweli, ili kwamba msiongee maneno yakagawanya watu, wakapenda huyu wakachukia huyu, wakapigana kwa misingi ya kuwa mimi na support fulani na kwa sababu ameambiwa hivi siwezi nikashikana na mwingine. Hizi siasa za kugawanya wananchi wale waliowapatia kazi, jamani, mngeziweka kando ili muwe viunganishi. Mchukue mfano mzuri wa naibu rais wa kupenda kuunganisha wananchi wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kwa ufupi na kwa haraka sana kuleta neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Ayubu mlango wa 14. Nizungumze kuhusu mambo matano yatakayofanyika kwako siku utakapokufa. 5 things that will happen to you on the day you will die. Sasa kwanza mgeukie jirani, mwangalie vizuri, mwambie kilichompata Raphael na wewe kinakungojea. Mwambie tu, maana hakuna mtu atakayeepuka hiki. Huu ndio ukweli wa mambo. Kilichompata Raphael chatungojea sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa kitabu cha Ayubu mlango wa 14 ameanza kwa kusema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Haya, kuna mtu hajazaliwa na mwanamke hapa? Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja wetu alizaliwa na mwanamke. Naamini pia ya kwamba kila mmoja wetu aliyeko hapa, tajiri na maskini, viongozi na sisi tunaoongozwa, sote kwa njia moja ama nyingine tuna shida.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana neno la Mungu limesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo pia zimejaa taabu. Ayubu anapoongea maneno haya haongei habari za roho, anaongea habari za mwili wa mwanadamu. Maana roho inapoumbwa, roho imeumbwa kuishi milele, lakini mwili kuna wakati utaondoka, aidha uende jehanamu ama uende makao ya milele mbinguni. Ayubu anazungumzia mwili wa mwanadamu, ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anatukumbusha ya kwamba maisha yake ni mafupi sana. Unapokuwa kijana na unapokuwa na nguvu na afya zako mwilini, saa zingine inaonekana kana kwamba utaishi milele na milele. Lakini nikukumbushe mchana wa leo ya kwamba sivyo. Kadri miaka inavyoendelea kusonga, polepole unaanza kuelewa ya kwamba jana si leo na siku moja tutaiondokea dunia. Kwangu mimi pia inaonekana ya kwamba kila wakati ninapoamka, badala ya kuongeza siku, ni siku ninapunguza. Na nikupe ukweli mchungu mchana wa leo, mwanadamu hana hesabu ya kuongeza, hesabu ya mwanadamu ni ya kuondoa tu. Kila unapoamka, kila unapoishi na unapofikia siku yako ya kuzaliwa, huwa ni siku ya furaha mno, wakati watu wanachinja na kula, keki hutengenezwa na watu wakaimbiwa happy birthday to you. Lakini sijui kama huwa unaelewa kilichofanyika katika maisha yako. Neno moja ni kueleweshe kwamba siku ya kuzaliwa kwako unapoikumbuka, ni vyema pia ukumbuke ya kwamba kuna mwaka mmoja umepunguza wa maisha yako duniani. Na ndiyo maana Ayubu anatukumbusha ya kwamba siku zetu sio nyingi. Daudi katika Zaburi tuliyosomewa ametukumbusha pia ya kwamba siku za mwanadamu kuishi hapa duniani sio nyingi. Siku zake ni miaka 70 na akiwa na nguvu 80 peke yake. Sasa naomba tena muulize jirani, jirani umefikisha miaka mingapi? Halafu chukua miaka ya jirani aliyokuambia punguza toa katika miaka 80, mwambie jirani umebakisha hii miaka, ishi kwa utaratibu. Kwa kila mtu anayeishi hapa duniani, hata ujapopewa nafasi ya kuishi miaka 100 ama zaidi, kitu kimoja uelewe ya kwamba siku moja utaiondokea dunia. Kuna watu mamilioni ambao wamekufa wakiwa wadogo, wengine wameuawa katika matumbo ya mama zao kwa njia ya uavyaji wa mimba, hawakuwahi kuiona dunia wala kupumua hewa ya hii dunia. Wengine wamejiua, wengine wameuawa kwa njia ya ugaidi, wengine wamekufa kwa njia ya ugonjwa kama ndugu yetu Rafael alivyokufa. Wapendwa, niwaambie hivi ya kwamba kifo kinakuja kwa umri wowote, na ni kweli ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Nikuulize hili swali, unaona wewe utaishi kwa miaka mingapi zaidi kuanzia leo? Mungu peke yake ndiye anaweza kulijibu swali hili, kwa sababu peke yake, mstari wa 5 wa kitabu hiki cha Ayubu anasema peke yake ametupangia siku zetu. Peke yake anajua siku, anajua miezi na anajua miaka ambayo mimi na wewe tutaishi, maana vimo mikononi mwake. Amewekea kila mmoja mpaka ambao huwezi ukauvuka. Mungu akisema mpaka wako umefika, lazima utashuka na kuweza kuiacha dunia.
Baada ya kuyasema haya, niwape mambo haya matano kwa haraka sana ili tuweze kuelekea maziarani. Mambo matano yatakayofanyika kwako wakati utakapokufa. Jambo la kwanza, on the day that you die, your soul and body will be separated. Siku utakayokufa, mwili wako na roho yako vitatenganishwa. Upende usipende, mwili wako na roho yako vitatenganishwa siku utakapokufa, na hautakuwa na uwezo wa kukataa vitu hivi viwili vitengane siku itakapofika. Kuna bwana mmoja tajiri sana kule Marekani, I mean kule Uingereza, alikuwa anaitwa Bob Hope. Bob Hope alisoma na akapata shahada ile ya juu zaidi. Malkia Elizabeth aliweza kumtunuku na tunu kubwa zaidi ya jumuiya ya British Commonwealth. John F. Kennedy, rais wa Marekani, alimpatia huyu bwana zawadi ama tunu ya rais mara tano wakati alipokuwa hai hapa duniani. Bob Hope alikuwa na utajiri mwingi wa kupita kiasi. Angeenda kwa madaktari wale tajika zaidi duniani, lakini siku ya kufa ilipofika, pamoja na mali zote alizokuwa nazo, pamoja na madaktari wote ambao wangeweza kumtibu na kumuuguza, Bob Hope aliondokea dunia. Mwili wake na roho yake viliweza kutenganishwa. Mpendwa, nikukumbushe leo ya kwamba hautakuwa na uwezo wa kukizuia kifo kitakapokufikia. Haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani, haijalishi wewe una uwezo wa kima gani, wakati Mungu akisema roho yako itenganishwe na mwili wako, lazima vitafanyika. Kitu cha kwanza kitakachokufanikia siku ya kufa kwako, roho na mwili wako vitatenganishwa. Lakini jambo la pili, siku utakapokufa, mali zote ulizonazo hapa duniani zitafika mwisho. On the day that you die, all your earthly relations, all your earthly wealth will come to an end. Yale mahusiano yote ambayo umekuwa nayo hapa duniani yatafikia mwisho. Ndiyo maana natamani niseme hivi ya kwamba uwe na wepesi wa kuelewa, pamoja na mahusiano makubwa ulionayo, pamoja na tajriba ulionayo, siku utakapokufa vyote hivi vitafika mwisho. Tajiri mmoja anaelezewa katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 23 kuendelea kwamba alipoiondokea dunia aliweza kuacha utajiri wote na vyote alivyokuwa navyo hapa ulimwenguni, na kule alipofika akamwona Abrahamu na akamwomba Abrahamu angalau apewe nafasi ya kurudi duniani ili aje awashauri ndugu zake waweze kuacha tabia mbaya, wasiende mahali pabaya alipokuwa amefikia. Lakini akaambiwa mahusiano kati yako wewe na dunia yameisha, hakuna vile utaweza kurudi tena ulimwenguni. Na ndiyo hivyo ilivyo hata leo. Leo hii tutasimama tuomboleze, maana ndugu yetu Rafael amelala pale. Tutazunguka jeneza lake, tutalia pale kwa kaburi lake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hatutaishi kumuona tena Rafael, hatutaishi kuwa na yeye tena hapa duniani. Jambo jema ni kwamba kuna uhakika ya kwamba Rafael alikuwa ameyapeana maisha yake kwa Yesu na ya kwamba kuna tumaini la kumuona tena siku ya mwisho. Jambo la tatu litakalokufanyikia, on the day that you die, all your possessions will be stripped from you. Tajiri wako wote, mali zako zote ulizonazo zitachukuliwa na wengine. Nyinyi wamama na wasichana warembo mliopo, uzuri ulionao, thamani ulionayo, siku utakapokufa, vile vyote vya urembo ulivyokuwa navyo vitachukuliwa na watu wengine. Wanaume na wavulana mliopo, mkumbuke hili ya kwamba vile vyote ambavyo ulijiwekea thamani, vyote vitachukuliwa na watu wengine. Mali zote, fedha zote, mashamba yote ulionayo, magari, kila kitu ulichonacho, the very day you die itatafutiwa na mtu mwingine. And it has been very evident hata hapa pia, watu kumshurutisha gavana, huyu ameondoka sasa chukua huyu, huyu ameondoka chukua fulani. Una siku hizi za kuchukua mwingine ili achukue nafasi yake. Huu ndio ukweli wa mambo. Siku utakapoondoka, vile vyote unavyoringa navyo pia navyo vitachukuliwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, on the day that you die, all your earthly plans will come to an end. Mipango yote ulionayo ya hapa duniani itafika mwisho. Bila shaka Rafael alikuwa na mipango mikubwa sana. Labda aliketi na gavana wakapanga vile ambavyo wanatamani kuiendesha kaunti hii. Leo hii Rafael amekufa, mipango mingine ikiwa haijatimia. Wewe pia huenda una mipango mingi ambayo umejipangia. Kuna mambo mengi umepanga, unatamani ukaone yakifanyika, lakini siku utakapokufa, ambayo hujui ni siku gani, mipango hii yote uliyojipangia itaisha. Jambo la tano na la mwisho, on the day that you die, all hope of salvation will end for you. Matumaini yote ya wewe kukombolewa wakati utakapokufa yataisha. Kama kuna wakati mzuri wa kukombolewa, ni wakati huu ukiwa hai, ni wakati huu ukiwa bado unasikia, ni wakati huu ukiwa bado unatembea. Huu ndio wakati wa kutafuta kukombolewa. Huu ndio wakati wa kutafuta kufanya mahusiano yako na Mungu yakawa vizuri. Wengine wetu inanishangaza, tuna bidii kutafuta kuharibu mahusiano hata mahali penye amani, tuna bidii kutafuta kuivuruga amani, halafu sisi tukatafute mahali pa kukimbia tujifiche, tukiacha wengine wakipata shida. Siku utakapokufa, mipango yako yote ya kutamani angalau usamehewe, angalau ukombolewe, pia itaisha. Ninapomaliza, kumbuka hili: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Daudi alipolijua hili, akaandika katika Zaburi ya 90, akasema ya kwamba, E Bwana, nifundishe basi kuzihesabu siku zangu, ili nijipatie moyo wa hekima. Mpendwa, unahitaji moyo wa hekima, maana ni kweli siku moja na wewe pia utaiondokea dunia. Maisha unayoishi leo huenda hayana matumaini sana ya wewe kurithi ufalme ambao Mungu ametuandalia. Tuishi tukikumbuka duniani hapa tupo kwa muda tu. Muda wetu ukiisha, pamoja na maringo yote tulionayo, pamoja na uzuri wote tulionao, pamoja na vyote tulivyojilimbikizia, siku ni moja tutaiondokea hii dunia. Taifa letu, kaunti yetu, mara nyingi tunashindwa kuelewa vitu vile vinavyofanyika. Viongozi wengine mmesimama mkilalamika kuhusu hali ya utendaji kazi uliopo na ufisadi uliopo, na haya yote yanatendeka kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kutoelewa kwamba nafanya haya yote kisha siku moja nitaiondokea dunia. Naomba nimalize kwa kuifanya hii hesabu, na nisaidieni tufanye hii hesabu pamoja. Amba mgeukie tu jirani, mgeukie tu jirani Na ninamaanisha ufanye hili. Sione haya kumwambia akileta shida tuko nafanya fujo uone hapa ataonyeshwa kitu. Muulize jirani, umesikia huu ujumbe? Sasa muulize tena, miaka tumeambiwa ni 80. Muulize jirani, wewe una mingapi? Msaidie tu kuelewa. Maana unajua kuna watu wanaishi pasipo kujipanga. Msaidie kuelewa. Haya, amekwambia na mingapi eh? Haya, toa hiyo alionayo kwa miaka 80. Halafu mwambie hii ndiyo baki yako. Ishi kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuishi kwa hekima na kuishi kwa amani na watu wote. Unajua haina haja na haina maana wakati sisi sote ni Wakenya, lakini kila siku tunalumbana na vitu vidogo vidogo sana. Kugawanyana kwa misingi ya kikabila, kugawanyana kwa misingi ya wale wako navyo na wale hawana, kugawanyana kwa misingi ya tajriba. Yaani haya ni mambo yasiyokuwa na maana. Maana siku moja haya yote tutayaondokea. Wewe utasifiwa kwa lipi siku utakapoondoka? Je, utasifiwa kwa sababu ya kuwaunganisha watu? Ama utasifiwa kwa sababu ya wewe kugawanya watu kwa misingi mbalimbali? Unajua hata matatizo tunayopitia saa zingine ni vitu tunavielewa vizuri. Yaani wewe ndio ulikuwa sababu ya tatizo, umejichukua umejiweka kando, watu wapitie shida, na wewe moyoni unajua hii ni kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba tuna muda mchache hapa duniani. Mungu peke yake ndiye anayeelewa ni siku ngapi, ni miezi mingapi, ni miaka mingapi mimi na wewe tumesalia nayo hapa ulimwenguni. Mkubali Yesu mchana wa leo ili apate kukuosha kutokana na dhambi zako, na damu ya Yesu iweze kukufikisha pale mahali pema penye wema. Dini ni nzuri, na mwenye ameshika dini vizuri ni mtu ambaye hana matatizo na watu wengine. Wenye shida ni wale wanashika dini kimzaha mzaha. Simgeukie jirani mwambie shika dini yako vizuri. Tamani tu kuishi na watu wengine vizuri. Kama ni Mkristo ushike Ukristo vizuri. Kama ni Muislamu kuwa Muislamu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Yo, unasema mimi ni Mkristo lakini ukitajwa wezi wewe ni wa kwanza. Mimi ni Muislamu lakini ukitajwa jambo fulani baya umo ndani. Muulize jirani, vina maana hivyo? Haya, mshike mkono usimame naye jirani. Simama tu kwa miguu yako miwili. Mimi nimemaliza. Na miaka michache hivi ipitavyo, asipotokea Bwana tutapita Bwana nifanye tayari, osha